Kibwana Dachi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezitaka taasisi za kifedha hapa nchini ikiwemo Benki ya Uwekezaji TIB kuwakopesha wafanyabiashara wenye nia ya kuanzisha viwanda badala ya kuwakopesha wanasiasa ambao wamekuwa wakikopa na kushindwa kurejesha hizo fedha, hivyo kukwamisha juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Mbili na nusu tatu, makofi na vigelegele kwake Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana.
Akifungua kiwanda cha kutengeneza vifungashio vya mifuko cha Fresho na kiwanda cha kutengeneza vinywaji baridi cha Jambo vilivyopo katika manispaa ya Shinyanga, Rais Dr. Magufuli amesema ili kufikia azma ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, serikali itawasaidia wafanyabiashara wote watakaoonyesha nia ya kuanzisha viwanda.
Mabenki mengi yamekuwa yakikopesha sana sana wanasiasa, na hili nalisema kwa dhati bila aibu, na ni wanasiasa wa vyama vyote, wa CCM wamo, wa Chadema wamo, wasio na chama wamo, na wanapokopeshwa wanashindwa kurudisha. Niwaombe mtoe mikopo kwa watu wanaoweza kuanzisha viwanda.
Rais Magufuli amewataka Watanzania kuacha kuogopa kuanzisha viwanda kwa kuwa serikali iko tayari kuwasaidia watakaoonyesha nia ya kuwekeza katika viwanda ili kukuza ajira na uchumi wa taifa.
Serikali hii itawasapoti wafanyabiashara wanaoamua kufanya viwanda, hata kama ni kwa kupunguza ushuru wa aina fulani. Tusitegemee mjomba kutoka Ulaya ndiye aje aanzishe viwanda hapa, hata kama ni kiwanda cha chumvi, hata kama ni kiwanda cha viberiti. Mamiti tunayo, kuchomeka tu zile stiki kule juu tunashindwa hapa. Hata kama ni kiwanda cha magunia, kiwanda cha nyuzi, kiwanda chochote, hata kama ni cha kokoto, kiwanda ni kiwanda.
Katika hotuba yake, Rais Magufuli amevisifu vyombo vya habari hapa nchini kikiwemo kituo cha Channel 10 kwa kuhabarisha umma, huku akivionya baadhi ya vyombo vya habari akidai vinahatarisha amani ya nchi.
Na ni magazeti mawili, kila ukisoma wao ni kuchochea. Ikizungumzwa habari hii, wao wanageuza hii. Nasema na nataka wanisikie, siku zao zimehesabika. Kama wanasikia wasikie, wasiposikia wasisikie. Lakini magazeti mengine na vyombo vingine vyote wanatoa uchambuzi mzuri sana, hata kama unahusu serikali, hata kama unanihusu mimi, wanazungumza kwa uwazi, bila kuchochea, bila kuleta chochote.
Kwa upande wao, wawekezaji wameahidi kuendeleza kuwekeza katika sekta ya viwanda ili kwenda sambamba na kauli mbiu ya taifa.
Kiwanda hiki cha Jambo Food kilichoko hapa Shinyanga kina azma ya kutekeleza maelekezo yako ya nchi yetu kuwa nchi ya viwanda, na sisi kama chama tunakuhakikishia kabisa kwamba sasa tumeamua Shinyanga kuifanya iwe kituo cha uzalishaji wa vinywaji baridi hapa kwetu Shinyanga.
Tumejenga kiwanda cha mifuko kwa ajili ya uhifadhi wa mifuko ya kuweka mazao ya wakulima na nafaka zinazozalishwa viwandani, Mheshimiwa Rais. Na tunakuhakikishia kwamba, Mheshimiwa Rais, tunaomba tuendelee kuwekeza na tunakusapoti katika nia yako ya kufanya nchi yetu ya viwanda.
Uongozi wa Shinyanga na wafanyabiashara wa viwanda katika mkoa huu umeifanya siku yangu ya leo iwe nzuri, na ukweli mmeanzisha mwaka wangu huu kuwa mwaka mzuri na wenye matumaini makubwa. Asanteni sana.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.